Haleluya, haleluya, mpendwa wa Mungu unayenisikiliza, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia mpendwa wa Mungu, napenda kuchukua nafasi hii ya kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo muda huu mpendwa wangu, naomba karibisha rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako na watu wako wa karibu. Waambie maombi yetu ya kufunguliwa ya siku ya leo yamekwisha kuanza. Hivyo kila mtu anayepitia vifungo vyovyote vya nguvu za giza, muda wa maombi umeanza. Tukusanyike tuombe pamoja na tutauona mkono wa Mungu. Naomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu ninasema asante kwa ajili ya muda huu wa maombi. Mungu wangu, tunajikabidhisha wote mikononi mwako. Tunapoenda kuomba, tunaomba usikie sala zetu na dua zetu. Na tunaomba Mungu mwaminifu ukatujibu maombi yetu yote kwa jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote, muda wa neno huu Baba, ninaomba ukaseme na maisha yetu. Ninaomba ukaseme na roho zetu na nia zetu za ndani katika jina la Yesu Kristo. Tukaone na tukalisikie lile jambo ambalo Mungu unatamani kutuelewesha na kutuambia na kutupa maelekezo yatakayotusaidia kutufungua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimekwisha kukwambia ya kwamba tunaendelea na mwezi wetu huu kwenye maombi ya kufunguliwa. Na kama ambavyo unafahamu, tunasimamia Wakolosai 1:13. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, hili ni tumaini ambalo nataka niliweke ndani ya moyo wako. Unapoomba maombi haya, kitu cha msingi na kitu kikubwa ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako, anakuokoa kutoka katika nguvu za giza. Na usiku wa leo Mungu haishi kukuokoa tu, bali atakuhamisha na atakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, mahali ambapo pana utulivu wa nafsi yako, mahali ambapo utaona furaha ya moyo wako, mahali ambapo utapata amani, utaona kibali, utapata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ujiweke tayari kwa ajili ya kuomba na kuweza kuona vitu ambavyo Mungu atakufanyia. Mpendwa wa Mungu ambaye unaandika, naomba uandike kichwa chetu cha somo cha usiku wa leo kinasema hivi: maombi ya kuvua kila vazi la laana, aibu na fedhea ulilovalishwa na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unayeandika, andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo: maombi ya kuvua kila vazi la laana, aibu na fedhea ulilovalishwa na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende moja kwa moja kwenye neno. Dada Krista, naomba nisomee Wagalatia 3 mstari wa 27.
Wagalatia 3 mstari wa 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa wa Mungu, ukisoma hii Wagalatia 3:27, neno la Mungu linasema hivi: maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo ukiliangalia hili andiko linamtambulisha Kristo kama vazi. Na neno la Mungu linasema mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo hawa watu waliomvaa Kristo, mpendwa wa Mungu, wanamuona Kristo kwenye maisha yao. Lakini pia wapo watu hawajamvaa Kristo kama vazi, bali wamevaa mavazi mengine kama laana, aibu na fedhea. Na hicho ndicho wanachokiona kwenye maisha yao. Ngoja tuendelee mbele kwenye neno. Naomba nisomee Zaburi ya 109 mstari wa 18 hadi wa 19.
Zaburi 109 mstari wa 18 na wa 19. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, Ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Nimekwambia usiku wa leo, mpendwa msikilizaji, tunavua kila vazi la laana, la aibu na fedhea tulilovalishwa na watu wabaya. Ukisoma hili andiko, unamuona huyu aliyeandika anasema alijivika laana kana kwamba ni vazi lake. Kwa hiyo unaliona vazi la laana huyu mtu anajivalisha, na hili vazi analolivaa mtu wa Mungu unaona linamwingia moyoni kama maji, unaona linamwingia kwenye mifupa yake. Neno la Mungu linasema hivi, na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipa ajifungao daima. Kwa hiyo unamuona huyu mtu alipovaa vazi la laana ndilo linaloonekana kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu mtu kila anapopiga hatua anaonekana ana laana. Kwa nini? Kwa sababu ya vazi alilojivika. Mtu wa Mungu, usiku wa leo tutavua vazi ulilojivika mwenyewe, au vazi ulilovikwa na watu wabaya, au vazi ulilovikwa na wachawi na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu lilituambia kwenye Wagalatia 3:27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo unaona kuna watu wamemvaa Kristo na Kristo ni vazi lao. Kwa hiyo popote wanapoenda anaonekana Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma kwenye hii Zaburi anasema alijivika laana kana kwamba ni vazi lake. Kwa hiyo huyu mtu popote anapoenda inaonekana laana. Chochote anachokifanya kinaonekana laana. Mtu wa Mungu, leo wapo watu waliovikwa mavazi ya aibu, wamevikwa mavazi ya fedhea, wamevikwa mavazi mabaya, na popote wanapoenda ndio hayo mavazi yanaonekana. Kwa hiyo tunapoomba usiku wa leo tunahakikisha hayo mavazi yote mabaya unavuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kutufungua. Ndio maana kwenye Wakolosai 1:13 anasema alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, na hakutuishia kutuokoa, alituhamisha akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu yeyote aliyevalishwa vazi baya na yoyote aliyejivalisha mwenyewe vazi baya, usiku wa leo anavuliwa. Ngoja tusome huu mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima. Maana yake nini? Aliyejivika vazi la laana atakuwa kama lile vazi alilojivika. Aliyejivika mavazi ya dharau atakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu mmejivika hayo mavazi kwa kujinenea, mmejitamkia mimi ni laana, mmejitamkia mimi ni nuksi. Kwa hiyo popote unapoenda, sawa sawa na ulivyojivika ndivyo unavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, na iwe kwake kama vazi ajivikalo. Mtu wa Mungu, umejivika vazi gani? Umejivika vazi la Kristo Yesu au umejivika vazi la laana? Kuna watu wanajitamkia mimi nina nuksi, mimi nina balaa, mimi nina mikosi. Inakuwa kwako hivyo hivyo kama ulivyosema. Usiku wa leo tutaenda mbele za Mungu, tutahakikisha tunavua hayo mavazi yote kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja tuendelee mbele kwenye neno. Naomba nisomee Zaburi ya 109 mstari wa 29.
Zaburi ya 109 mstari wa 29. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi, washtaki wangu watavikwa fedhea. Kwa hiyo unaiona fedhea hapa kama vazi.
Na huyu mtu anasema washtaki wake watavikwa fedhea. Hawa watu walioshtakiwa hawajui kama wanabadilishiwa vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vazi wanalopewa linaitwa fedhea. Na neno la Mungu linasema hivi, watajivika aibu yao kama joho. Kwa hiyo unaiona aibu wanajivika wao wenyewe kama joho. Juu nilikuonyesha anaichukua laana, anajivika, linakuwa vazi lake. Mpendwa msikilizaji, tunapoongelea vazi kwenye ulimwengu wa roho lina maana kubwa sana. Na pia mavazi yana uwezo mkubwa wa kututambulisha hadi kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana tukiangalia vazi la polisi linajulikana. Popote utakaposimamishwa na mtu aliyelivaa lile vazi, unasimama. Tena unatetemeka ya kwamba yule ni polisi. Au muogopi mtu, unamuogopa vazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakivaa vazi la ujaji, la mwanasheria, unamjua yule ni mwanasheria. Akilivua lile vazi, status nzima inabadilika. Unapoenda hospitali, unapomuona mtu amevaa mavazi ya daktari, unajua hapa nitapata msaada, ngoja nimkimbilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokutana na mwanajeshi, utakapoyaona yale mavazi tu, unasema huyu ni mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunavyoweza kutambulishwa na mavazi kwenye ulimwengu wa mwili, ndivyo hivyo hivyo mtu wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, mavazi yanakutambulisha.
Amen.
Na watu wanapojua kucheza na mambo ya roho, mtu wa Mungu, wakikuvalisha vazi la laana au aibu au vazi la dhiki au vazi la chuki au vazi la nuksi, mtu wa Mungu, maisha yako yanakuwa mabaya. Maisha yako yanaharibika.
Amen.
Na mahali popote unapoenda, lile vazi wanalitambua, wanasema huyu ana vazi la wizi. Popote unapoenda, hata kama haujaiba kitu, wanakuita mwizi. Kwa sababu gani? Vazi ulilovalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Wengine mmevalishwa mavazi ya aibu, ya chuki, ya tabia chafu. Hauna hata tabia mbaya, mtu wa Mungu, lakini wanasema huyu ni kahaba, huyu sio mwaminifu. Nini kimetokea? Vazi. Ndio maana usiku wa leo, mtu wa Mungu, tutaenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo tuvuliwe hayo mavazi.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema Kristo alikuwa ni vazi. Wapo watu walimvaa Kristo. Maana yake nini? Kila walipokwenda watu walimuona Kristo.
Amen.
Walimuonaje mtu wa Mungu? Na ukuwa naye hivi kama vazi. Umemvaa Kristo. Kwa hiyo ukisoma hii Zaburi ya 109:29 anasema washtaki wangu watavikwa fedhea. Maana yake nini? Unaiona fedhea kama vazi. Kwa hiyo kuna watu maisha yao yamejaa fedhea. Kuna watu maisha yao yamejaa uchungu. Kwa sababu gani? Vazi ulilovalishwa. Na hilo vazi linakutambulisha mtu wa Mungu. Linakutambulisha hivyo mtu wa Mungu. Linakutambulisha wewe sio wa kuaminika. Linakutambulisha wewe ni wa kukataliwa. Linakutambulisha wewe utakiwi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamevalishwa mavazi ya wake za watu wakiwa bado hawajaolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tunahakikisha ya kwamba unavuliwa hayo mavazi.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, watajivika aibu yao kama joo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapozungumzia joo ni kitu cha kufunika. Kwa hiyo kuna watu wamefunikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia joo, joo unalivaa kama koti, linakufunika nyuma. Kwa hiyo kuna watu wamefunikwa aibu, wamefunikwa mabalaa, wamefunikwa ajali, wamefunikwa mauti kama mavazi nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ni watoto wadogo wamefunikwa mavazi na vibibi vizee au vibabu vizee. Watu wakikuona wanakuona kikongwe. Wanakuona ajuza. Wanakuona umezeeka. Lakini wewe ni nani? Ni binti mdogo. Ni kijana mdogo. Kila mahali unapoenda watu wanakuona mtu mzima. Watu wanakuona mzee. Nini kimetokea? Vazi. Wamekufunika kama joo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tunaenda kuvuliwa hayo mavazi.
Amen.
Na yatakapovuliwa, mtu wa Mungu, utaona maisha yako yanabadilika.
Badilika.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe habari moja. Dada Krista, naomba nisomee Zakaria 3 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Zekaria 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, nimekwambia vazi ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Sema chafu sana.
Chafu sana.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unamwona Joshua, Biblia inasema alikuwa amevaa nguo chafu sana. Maana yake nini? Hizi nguo za Joshua zilikuwa ni chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Kwa hiyo unamwona Joshua mbele ya malaika, lakini mavazi yake ni machafu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mtu wa Mungu, unamwona Joshua kwa zile nguo chafu sana alizozivaa, alikuwa anatambulika kama mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mavazi yanapokuwa machafu au mavazi yanapokuwa mabaya, unaonekana kuwa mwovu. Neno la Mungu linasema hivi, malaika alikuwa amesimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haumuoni malaika akifanya chochote. Lakini unamwona kuna mtu anasema mvueni haya mavazi machafu. Maana yake nini? Hayafai. Maana yake nini? Hayawezi kumpa heshima. Maana yake nini? Kuna mahali Joshua hawezi kufika na haya mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kwenye mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kile kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Mtu wa Mungu, mwanzo malaika alikuwa mbele yake. Malaika alikuwa hawezi kumkaribia Joshua kwa sababu ya mavazi. Unaona, anapobadilishiwa mavazi, anapewa mavazi ya thamani nyingi, unamwona malaika anaenda kusimama karibu. Kwa hiyo kilichokuwa kinamzuia malaika kuwa karibu na Joshua yalikuwa ni mavazi.
Amen.
Malaika alikuwa mbele ya Joshua, lakini unamwona Joshua mavazi yake bado machafu. Maanake kuna mahali Joshua hawezi kufika. Mtu wa Mungu, unajua mavazi machafu huwa yanakuwa yana harufu. Mavazi machafu yanasababisha unaletewa dharau. Mavazi machafu yanasababisha upewi nafasi. Mavazi machafu yanasababisha watu wanakukataa. Kwa hiyo tukimwangalia Joshua, unaweza kusema alikuwa anapitia changamoto ngapi kwenye maisha yake? Na malaika alikuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, anapobadilishiwa mavazi, malaika anaenda kusimama karibu naye. Kuna mtu unanisikiliza leo, lakini mavazi yako ni machafu sana. Mavazi uliovalishwa na watu wabaya, mavazi uliovalishwa na nguvu za giza, mavazi uliovalishwa ya laana, ndiyo yanayokusababishia upate changamoto zote unazozipata. Ndiyo yanakusababishia ufanikiwi. Sio kwamba malaika hayupo, yupo mbele yako. Kinachomfanya asikusogelee ni nini? Mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, lazima tubadilishiwe mavazi.
Amen.
Tupewe mavazi ya thamani nyingi kama alivyopewa Joshua.
Amen.
Neno la Mungu linaweka wazi, alipobadilishiwa mavazi, malaika akasimama karibu naye. Mtu wa Mungu, hilo vazi la laana ambalo umevikwa, ambalo kila mahali unapoenda wanakukataa, ni lazima uvuliwe usiku wa leo.
Amen.
Hilo vazi baya, vazi la madeni, vazi la kukosa kibali, vazi la maumivu, vazi la kuachwa, vazi la magonjwa, lazima uvuliwe leo ili maisha yako yabadilike.
Amen.
Na lazima uvalishwe vazi jingine, vazi la thamani.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, wale waliobatizwa, mtu wa Mungu, walivaa vazi la Kristo.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo lazima tumvae Kristo.
Amen.
Kwa sababu lile vazi ulilovaa ndilo linalokutambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Joshua akabadilishiwa vazi. Joshua akapewa kilemba. Malaika aliyekuwa mbele yake akaenda karibu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, kinachosababisha usimwone Mungu karibu yako ni mavazi ya laana ambayo umevalishwa. Kinachosababisha usione mkono wa Mungu kwenye maisha yako ni mavazi ya aibu ambayo umevalishwa. Kinachosababisha usione matokeo unayoyataka kwenye maisha yako ni hilo vazi la chuki, vazi la hasara uliovalishwa na watu wabaya kwenye maisha yako, ulilojivalisha kwenye maisha yako. Kuna watu leo mmeenda kwa waganga wa kienyeji, mlipofika kule mlivalishwa sanda, mlivalishwa mavazi yao, waliwafunika nyuma kama joo, wakisema mnapiga ramli. Mtu wa Mungu, ulibadilishiwa kitu kwenye ulimwengu wa roho. Walikuvua vazi la thamani ambalo Mungu alikupa.
Amen.
Kuna watu, mtu wa Mungu, mmeenda kwenye familia zenu vijijini, mlifanyiwa matambiko, mlivalishwa mavazi kama joo. Na hayo mavazi yamefanya malaika asikukaribie. Yamefanya Mungu asijibu maombi yako 12.
Amen.
Yamemfanya Mungu asiingilie kati shida ulionayo. Usiku wa leo Mungu anataka kukukaribia.
Amen.
Mungu anataka kukusaidia.
Amen.
Mungu anataka kukushika mkono.
Amen.
Lakini kwanza kuna kazi ya kufanya. Lazima ulivue hilo vazi chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upewe vazi la thamani nyingi. Tunaenda kulitoa wapi? Ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema wakasema muondolee Joshua hilo vazi chafu. Mtu wa Mungu, kuna watu mna mavazi mnatoa harufu. Unaoga na kila siku, lakini kila ukikaa na watu wanaziba pua. Unasema nini kimetokea kwenye ulimwengu wa roho? Wamekuvalisha vazi lililooza. Hakuna watu wanaotaka kukaa karibu na wewe. Hakuna watu wanaotaka kufanya kazi na wewe. Unasema kila mahali ninapoenda wananikataa. Mtu wa Mungu, wamekuvalisha vazi la uzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuvalisha vazi la chuki.
Amen.
Unasema sijawafanyia chochote, sijawatendea mabaya, lakini kila mahali ninapoenda wananikataa. Tena kuna watu mnathubutu, unahama na mkoa, lakini hali ile ile iliyokukuta kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam ndio inakukuta kwenye mkoa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine mnahama hadi nchi. Unasema nchi hii imenikataa, ngoja niende nchi nyingine. Unasema kijiji hiki kimenikataa, ngoja niende kijiji kingine. Nini kimetokea? Ukienda hali ile ile waliokukataa hapa wanakukataa na kule. Mtu wa Mungu, sio tatizo ni kuhama, tatizo ni vazi. Umevaa vazi chafu sana. Vazi linatoa harufu. Vazi linasema uchukiwe. Vazi linasema upigwe. Vazi linasema ukataliwe. Kila anayekaa karibu na wewe anataka kukuchezea. Kila anayekaa karibu na wewe aoni thamani yako. Kila anayekaa karibu na wewe anaona wewe ni wa kuumizwa. Unasema kama alivyoniumiza Melebi, ndivyo alivyoniumiza Krista, ndivyo alivyoniumiza Ana, ndivyo alivyoniumiza Ashura, ndivyo alivyoniumiza Asha. Nini kimetokea? Kwa nini Mary unahangaika? Vua vazi.
Amen.
Vazi lako linakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi atakalolivaa mtu polisi akiwa Dar, ndio vazi lile lile atakaenda kulivaa polisi akiwa Arusha. Heshima atakayopewa akiwa Dar, ndio heshima ile ile atapewa kule. Kwa nini? Vazi. Umevaa vazi gani? Neno la Mungu linasema wakamvaa Kristo kama vazi. Na kila alipoenda lile vazi lilionekana. Lakini kuna mwingine alijivika laana. Unaona laana inaingia kwenye moyo kama maji. Unaona laana inapita mpaka kwenye mishipa. Nini kinatokea? Kila anapoenda unaiona laana. Unaiona kile Kile kilichotokea.
Mm.
Wanasema na iwe kama ulivyovaa hilo vazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu gani kina manifesti kwenye maisha yako?
Amen.
Vazi.
Mm.
Mtu wa Mungu, ukivalishwa vazi la heshima, popote unapoenda unaona watu wanakuheshimu, mpaka unasema sijajitambulisha hata jina, sijawaambia hata kama nina cheo, mbona mimi sina chochote?
Mm. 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 Mm.
Wanakupa heshima. Nini kimetokea kwenye ulimwengu wa roho? Umebadilishiwa vazi.
Mm.
Sasa kuna kitu ukibadilishiwa vazi kinatokea. Ngoja nikuonyeshe kwenye mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa Mungu jiulize, Mungu anapokuvalisha vazi la thamani, Mungu anapokuvalisha vazi jipya, malaika wa Bwana anaposimama karibu na wewe, nini kitatokea?
Mm.
Kila mahali utakapokwenda watamuona malaika.
Amen.
Wataona kibali, wataona heshima, wataona neema, wataona kukupa mkono wa shirika.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Vazi limemvutia malaika. Kuna watu mmevalishwa mavazi yamevutia majini.
Mm.
Kila unapoenda wanakuita mchawi.
Mm. Mm.
Kila unapoenda wakiota ndoto wamekabwa, wanakuona wewe. Kwa nini vazi?
Mm.
Umevalishwa vazi la kiganga la kienyeji.
Mm.
Umevalishwa vazi la bibi yako aliyekuwa anaimba Kalumanzila.
Mm.
Popote unapoenda wanasema Melebi mchawi.
Mm.
Melebi, mimi hata kwa waganga wa kienyeji sijawahi kwenda. Hata ilizi sisijui.
Mm.
Sijawahi kuvunja nazi wala kushika matunguli. Lakini nini kinanitambulisha? Vazi.
Amen.
Lazima uvuliwe vazi ulilo nalo, ndipo status ya maisha yako ibadilike.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikupeleke mbele kidogo. Naomba nisomee Ayubu 7 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ayubu 7 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu ufumba, kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile andiko, mtu wa Mungu, unamwona Ayubu analalamika. Anasema hivi, mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu ufubaa, kisha ikatumbuka tena.
Mm.
Ayubu mwili wake umevikwa vazi la magonjwa.
Mm.
Ghafla anaona ana majipu mwili mzima.
Mm.
Ghafla anaona anawashwa mwili mzima.
Mm.
Anaona amedhoofu. Ayubu anajua kuna kitu amevishwa.
Mm.
Anasema hivi, mwili wangu unavikwa mabuu na madongo ya udongo. Kwa hiyo kuna vazi jipya limeingia kwenye mwili wake.
Mm. Mm.
Kuna joo la balaa, kuna joo la magonjwa.
Mm.
Mtu wa Mungu, umevalishwa koti la mikosi, umevalishwa koti la magonjwa.
Mm. Mm.
Tangu umevalishwa unajikuna, majipu na wewe, mapele na wewe, mwili umekakamaa, mwili unadhoofu, auelewi nini kimetokea. Wamekuvishwa suruali za magonjwa, wamekuvisha magauni ya utasa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo tutaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyekuvisha vazi baya uvuliwe.
Amen.
Kila aliyekuvisha kilemba kichafu uvuliwe.
Amen.
Kila aliyekuvisha mavazi ya ukichaa uvuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe jambo moja. Naomba nisomee Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko unaona nguvu iliyopo kwenye vazi. Neno la Mungu linasema hivi, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko unaona nguvu ya Eliya ilibaki kwenye vazi.
Amen.
Na ile nguvu iliyobaki kwenye vazi, Elisha alipoliokota lile vazi, nguvu ile ile ilitumika.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, watu kwenye mavazi yao wana nguvu zao, wana nguvu za miungu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Elisha analibeba lile vazi na anapolitumia ili limsaidie kwenye njia ambayo alikuwa hawezi kupita mwanzo, kwenye lile vazi anamuita Mungu wa Eliya, na Mungu wa Eliya kwenye lile vazi anamsaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu kwenye mavazi yao yamebeba miungu, na hiyo miungu kwenye mavazi yao yanawatumikisha au wanayatumia kuwasaidia wao. Kwa hiyo tangu siku, mtu wa Mungu, ulipobeba mavazi ya watu, ulibeba miungu yao. Kama mavazi ya watu kulikuwa na balaa, kulikuwa na nuksi, kulikuwa na laana, ulizibeba. Ulizibebea wapi? Kwenye mavazi. Tangu siku ulipopewa vitu, mavazi na watu, ndio siku maisha yako yalibadilika au yalikuwa mabaya. Yalitokea wapi? Kwenye mavazi. Nimekwambia mtu wa Mungu, mavazi yana maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Na tangu siku wewe ulipochukua mavazi yako ukawapa watu, ndio siku maisha yako yaliharibika, ndio siku nyota yako iliondoka, ndio siku baraka zako ziliondoka. Kwa nini? Uliwapa watu wa laana, uliwapa watu wenye nguvu za giza, waliondoka na vitu vyako.
Amen.
Neno la Mungu linasema lile vazi la Eliya lilipoanguka, lilianguka na nguvu ya Eliya. Lilianguka na Mungu wa Eliya. Lilianguka na baraka za Eliya.
Amen.
Elisha alipoenda kulitumia, baraka zile zile zilizokuwa zinamsaidia Eliya zilimsaidia Elisha. Elisha alipoenda kulitumia, Mungu yule yule aliyekuwa anamsaidia Eliya ndio alimsaidia Elisha. Alitokea wapi? Kwenye vazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu siku, mtu wa Mungu, ulipoenda kwa waganga na mavazi yako, ulipotoka na kuyavaa, ndio laana ziliambatana na wewe. Ndio nuksi na mikosi iliambatana na wewe. Ndio kukosa amani na migogoro kuliambatana na wewe. Nini kimetokea? Umebeba miungu kwenye hayo mavazi. Umebeba mikosi kwenye hayo mavazi.
Amen.
Usiku wa leo lazima tuombe tuvue hayo mavazi.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema, ukisoma Wagalatia 3:27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo unamwona Kristo anakuwa vazi.
Amen.
Unamuona Elisha anampata Mungu wa Eliya kwenye vazi.
Amen.
Maana yake nini? Elisha asingelipata vazi la Eliya, asingemuona Mungu wa Eliya.
Amen.
Maana yake nini? Tangu siku ulipopewa urithi wa hayo makoti, wa hayo magauni, ndio siku ambayo ulibeba miungu ya ukoo.
Amen.
Ndio siku ulibeba hizo roho za majoka.
Amen.
Ndio siku mapepo yalikuvaa. Ndio siku majini maaba yalikuja. Tangu siku ulipochukua nguo za urithi, sisemi ni mbaya, hukuziombea.
Amen.
Aliyevaa ulikuwa ujui anafanya nini. Kumbe umebeba nguo za matambiko. Wanavaa wanapoenda kwenye matambiko. Kumbe ulibeba nguo za sherehe za mizimu. Walikuwa wanavaa wanapoenda kwenye sherehe za mizimu. Ulipozivaa, sherehe zote za mizimu zinacheza kwenye baraza yako. Zinacheza kwenye korido zako.
Amen.
Nini kimetokea? Mavazi. Mavazi kwenye ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, yana maana kubwa sana.
Amen.
Na usiku wa leo lazima tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Tuhakikishe tunayavua mavazi ya laana.
Amen.
Tunayavua mavazi ya aibu.
Amen.
Tunayavua mavazi ya fedhea na tunavaa vazi la Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, mtu wa Mungu, na iwe kwako kama vazi ulilolivaa. Mtu wa Mungu, umevaa vazi gani? Umevaa vazi la nani? Umevaa vazi la Kristo? Umevaa vazi la Eliya? Elisha alipovaa vazi la Eliya, Elisha alipochukua vazi la Eliya, unamwona Mungu wa Eliya kwenye maisha yake. Na unaona watu wanasema hakika Mungu wa Eliya yupo na Elisha. Mtu wa Mungu, nani amekuvalisha mavazi? Umevalishwa na nani? Wengine mmevalishwa kaniki, wengine mmevalishwa vitambaa vyeupe.
Vyeusi, wengine mmevalishwa mambo mabaya.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Joshua alivaa mavazi machafu, machafu sana.
Mm. Mm.
Nani alimvalisha Joshua?
Mm.
Joshua alikuwa anayaona yale ni mavazi machafu.
Mm.
Kama angeyaona Joshua angeamua kukaa na mavazi machafu, si angevua?
Mm. Mm.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna watu waliomvalisha Joshua mavazi machafu ambayo yalimnyima nafasi, yalimnyima kibali, yalimnyima kujulikana, yalimnyima amani, yalimnyima mke, yalimnyima uzao, na Joshua hajui.
Amen. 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 Mm. Mm.
Lakini walipotamka watu wa Mungu, walipotamka watumishi wa Mungu, walipotamka wakasema Joshua abadilishiwe mavazi, unaona wanachukua mavazi ya thamani nyingi wanamvalisha Joshua.
Mm. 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 Mm.
Unaona wanasema na kilemba kizuri avishwe.
Mm.
Unaona wanamvisha kwenye kichwa chake.
Mm.
Ndipo unapoona malaika anasimama na Joshua.
Mm.
Mtu wa Mungu, sio kwamba Mungu hataki kusimama na wewe.
Mm.
Umevaa vazi la nani?
Mm.
Nani amekuvalisha vazi lako?
Mm.
Nani amekupa vazi lake?
Mm.
Nani amekupa vitu vyake?
Mm.
Na tangu uchukue maisha yako yalibadilika.
Mm.
Ngoja twende mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee Marko 10 mstari wa 49 na 50.
Marko 10 mstari wa 49 hadi 50. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huyu mtu alikuwa kipofu.
Mm.
Na Yesu aliposema mwiteni, walipomwambia anakuita inuka, alichokifanya alilitupa vazi, akaruka, akamwendea Yesu.
Mm. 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 Amen.
Usiku wa leo nataka ufanye hichi kitu, mtu wa Mungu.
Amen.
Yesu anakuita.
Amen.
Anasema njoo kwangu.
Amen.
Lakini una mavazi machafu sana.
Mm.
Lakini umevaa mavazi yananuka sana.
Mm.
Umevaa mavazi yana laana, yana mabalaa, yana mikosi, yana chuki, ndio yanakuletea matatizo.
Mm. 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 Mm.
Njoo. Hautakiwi kwenda na hilo vazi.
Mm.
Tunatakiwa kufanya kitendo alichokifanya huyu.
Mm.
Akatupa vazi lake.
Mm.
Tutupe leo vazi, mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Popote ulipookota hilo vazi tupa.
Mm.
Popote walipokuvisha livue.
Amen.
Wowote waliokuwa livue.
Amen.
Twende kwa Yesu.
Amen.
Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa rehema zako.
Randa kabade, zoro manda kabade, reko manda kabade, zoro manda kabade, riko shakataya manda kabade, zoro kotoro manda kabade, riko shata reko manda kabade, riko manda kabade, riko manda kabade, reko manda kabade, zoro manda kabade, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa kusema nasi neno hili la wakati. Tunakushukuru kwa sababu ndani ya mwezi huu umesema unatufungua, nasi tumeamini, nasi tumepokea, nasi tuko tayari. Tunakushukuru kwa kutuhudumia, e Bwana. Tunasogea mbele zako kwa shukrani.
Mtu wa Mungu, nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninavua mavazi yote mabaya niliyovalishwa na watu, mavazi ya laana, mavazi ya aibu, mavazi ya fedhea niliyovalishwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninavua hayo mavazi, usiku wa leo ninavua hayo mavazi niliyovalishwa kwenye maisha yangu, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavua hilo vazi, ninavua hilo joho walilonivalisha watu wabaya, vazi la mikosi, vazi la nuksi, vazi la matatizo, vazi la mabalaa, kwa jina la Yesu ninalivua usiku wa leo, ninalivua kwenye maisha yangu, ninalivua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, vazi nililovalishwa na mawakala wa kipepo na mawakala wa mashetani, kwa jina la Yesu ninalivua usiku wa leo, ninalivua, ninatoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninavua mavazi yote mabaya niliyovalishwa na watu, mavazi ya laana, mavazi ya aibu, mavazi ya fedhea niliyovalishwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninavua hayo mavazi, usiku wa leo ninavua hayo mavazi niliyovalishwa kwenye maisha yangu, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavua hilo vazi, ninavua hilo joho walilonivalisha watu wabaya, vazi la mikosi, vazi la nuksi, vazi la matatizo, vazi la mabalaa, kwa jina la Yesu ninalivua usiku wa leo, ninalivua kwenye maisha yangu, ninalivua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, vazi nililovalishwa na mawakala wa kipepo na mawakala wa mashetani, kwa jina la Yesu ninalivua usiku wa leo, ninalivua, ninatoka kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, omba, vua hilo vazi.
Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakuja mbele zako, ninavua kila mavazi niliyovalishwa na watu wabaya, kila vazi la laana ninalivua kwa damu ya Yesu Kristo, kila vazi la aibu ninalivua kwa damu ya Yesu Kristo, kila vazi la fedhea ninalivua kwa jina la Yesu Kristo, ninavua kila mavazi ya uharibifu niliyovalishwa na watu wabaya, Mawakala wa shetani, kila mavazi ya kipepo niliyovalishwa ninayavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavua kila majoho ya aibu, ninavua kwa jina la Yesu, kila makoti, kila makoti ya kipepo, ya kipepo walionivalisha, walionivalisha, ninavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila makoti, kila makoti, kila makoti ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kaniki, kila kaniki, kila kaniki, kila kaniki, kila kaniki za kipepo, za kipepo, ninavua, ninavua kwa jina la Yesu, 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 kila sanda, kila sanda, kila sanda mlizoziweka kwenye vitanda, kwenye vitanda, wanapolala wanalalia juu ya sanda, ninazivua, ninazivua kwa jina la Yesu, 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 kila vitambaa, kila vitambaa, kila vitambaa, kila vitambaa, kila vitambaa vya kichawi tunavivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vilemba, kila vilemba vya kichawi, vya kichawi tunavua, tunavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila majoho ya wagonjwa, kila majoho ya magonjwa niliyovalishwa ninayavua, ninayavua kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mavazi ya fedhea, kila mavazi ya laana, kila mavazi ya laana ninayavua, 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 ninayavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila aibu, kila aibu, kila aibu, kila aibu zinaondoka kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, rikomanda kabade, zoromanda kabade. Navua kwa jina la Yesu, navua kwa jina la Yesu. Vua mtu wa Mungu, vua mtu wa Mungu, vua hilo vazi. Rakamanda kabade, rekotaramanda, zoriamanda kabade, rikomanda kabade. Vua, vua, vua. Rikomanda kabade, rekomanda kabade. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo
Ninavua, ninazivua, ninazivua, ninazivua kila mavazi, kila mavazi ya utasa ninavua kwa damu ya Yesu, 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 ninavua, ninavua, ninavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yaondoe leo kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Rekokataya, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi. Mavazi ya kuachwa, mavazi ya magomvi, mavazi mabaya, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya nuksi. Vua mtu wa Mungu, vua, vua, vua. Sema navua kwa jina la Yesu, navua kwa jina la Yesu, navua leo kwa jina la Yesu. Mavazi ya kutakwa na waume za watu, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya umaskini, mavazi ya madeni, vua yote, vua, vua, vua mavazi ya umaskini.
Rapasaka, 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 kila mavazi, kila magauni, magauni ya wabibi, magauni ya wabibi, kila magauni ya wabibi, ya wazee wa zamani, ninavua, ninavua, ninavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavua, ninavua, ninavua kila majoho, kila mashuka, kila mashuka ya kichawi, kila mashuka ya kipepo, ninayavua, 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 ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavua, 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 ninavua kila mavazi ya aibu, kila mavazi ya aibu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade. Omba mtu wa Mungu, rekopata, rekomanda kabadi, yanavuka, yanavuka, yanaondoka, yanaondoka. Rakata, vua hayo mavazi, vua usiku wa leo, vua kwa jina la Yesu, vua kwa damu ya Yesu, vua hayo mavazi, vua hayo mavazi. Rekotaya zaramanda kabadi, vua, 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 vua hayo mavazi, vua hayo mavazi, vua hayo mavazi, vua hayo mavazi. Rakamanda, vua mtu wa Mungu, vua mtu wa Mungu, vua kwenye mwili wako, vua ndani yako, vua ndani yako. Rekomanda zoromanda kabadi, rekomanda zoromanda kabadi, zoromanda kabadi, zoriamanda kabadi, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Zaburi ya 109 mstari wa 18 na 19, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake.
Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Zaburi ya 109 mstari wa 18 na 19, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake.
Usiku wa leo ninavua kila vazi la laana niliyojivika, ninalivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiku wa leo ninavua kila vazi la laana nililojivika, ninalivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavua kila vazi la laana nililovishwa na watu wabaya na marafiki ninaowajua nisiowajua.
Ninavua kila vazi la laana nililovishwa na watu wabaya na marafiki ninaowajua nisiowajua. Usiku wa leo ninalivua, litoke sasa vazi la laana, toka sasa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka sasa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninalivua, litoke sasa vazi la laana, toka sasa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka sasa kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema likamwingilia moyoni mwake kama maji na kama mafuta mifupani mwake.
Neno la Mungu linasema Likamwingilia moyoni mwake kama maji na kama mafuta mifupani mwake.
Leo hii ninavua mavazi yote yaliyoniingia ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Leo hii ninavua mavazi yote yaliyoniingia ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Toka sasa, toka sasa, mavazi yote mabaya yaliyoniingia ndani ya moyo wangu, toka sasa, toka sasa, mavazi yote mabaya yaliyoniingia kwenye mifupa yangu, toka sasa, ninayavua kwenye mwili wangu, ninayavua kwenye mwili wangu, ninayavua kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka sasa, toka sasa, mavazi yote mabaya yaliyoniingia ndani ya moyo wangu, toka sasa, toka sasa, mavazi yote mabaya yaliyoniingia kwenye mifupa yangu, toka sasa, ninayavua kwenye mwili wangu, ninayavua kwenye mwili wangu, ninayavua kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao.
Neno la Mungu linasema na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao.
Kila vazi lililokuwa kwangu, kama neno la Mungu lilivyosema, vazi baya, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vazi lililokuwa kwangu, kama neno la Mungu lilivyosema, vazi baya, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii nachoma moto mavazi yote mabaya ya laana, ya fedhea, ya aibu, kwa jina la Yesu.
Leo hii nachoma moto mavazi yote mabaya ya laana, ya fedhea, ya aibu, kwa jina la Yesu.
Nayachoma moto kwenye mwili wangu, nayateketeza kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nayachoma moto kwenye mwili wangu, nayateketeza kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mavazi ya laana, teketea kwa moto.
Mavazi ya laana, teketea kwa moto.
Mavazi ya aibu, ya kukataliwa, ya chuki, ya balaa, ya mikosi, ya fedhea, ya kudharaulika kwenye mwili wangu, teketea na moto, teketea na moto, teketea na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mavazi ya aibu, ya kukataliwa, ya chuki, ya balaa, ya mikosi, ya fedhea, ya kudharaulika kwenye mwili wangu, teketea, teketea na moto, teketea na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Teketea na moto, teketea na moto, kwa jina la Yesu.
Teketea na moto, teketea na moto, kwa jina la Yesu.
Kila vazi walilonivika watu wabaya usiku wa leo naliteketeza na moto.
Kila vazi walilonivika watu wabaya usiku wa leo naliteketeza na moto.
Vazi la magonjwa, vazi la aibu, vazi la aibu, vazi la kutolewa kwenye nafasi, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa jina la Yesu.
Vazi la magonjwa, vazi la aibu, vazi la aibu, vazi la kutolewa kwenye nafasi, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, teketeza kwa moto hayo mavazi.
Nateketeza kila mavazi, nateketeza kila mavazi, ninayachoma kwa moto, mavazi yote mabaya, mavazi ya laana, mavazi ya umasikini, mavazi ya kukosa kibali, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto, mavazi ya aibu, mavazi ya laana, mavazi ya fedhea, teketea kwa moto, teketea kwa moto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kabada, zoromanda kabada, rekomanda mavazi ya nuksi, mavazi ya balaa, mavazi mabaya tunayateketeza kwa damu ya Yesu, tunayateketeza na moto wa Yesu. Teketeza mtu wa Mungu, teketeza. Taja wewe, taja mavazi unayoyajua, mavazi ya utasa, teketeza kwa moto. Mavazi ya kukosa ndoa, teketeza, teketeza, teketea, teketea, teketea kwa moto. Randa baba baba baba, randa baba, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu. Naona mavazi yanateketea, naona mavazi ya umasikini, naona mavazi ya laana, naona mavazi yanateketea.
Kila vazi teketea, teketea, kila mavazi niliyovalishwa na watu wabaya, teketea, teketea, teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda kama endelea kuomba. Rekomanda, zoromanda, rekomanda. Omba mtu wa Mungu, teketea, teketeza na moto.
Teketea kwa moto, kwa moto, ninayachoma, ninayachoma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda, zoromanda, rakamanda, rekomanda kabada, rekomanda kabada, rekomanda kabada. Mavazi ya magonjwa, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea na moto, teketea kwa moto, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Kila mavazi ya magonjwa, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu.
Teketea, teketea mavazi mabaya, mavazi ya kuonewa, mavazi ya chuki, mavazi ya laana.
Teketea, teketea mavazi mabaya, mavazi ya kuonewa, mavazi ya chuki, mavazi ya laana.
Rekomanda kabade, endelea kuomba mtu wa Mungu.
Teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekomanda, teketeza, teketeza, teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza.
Nateketeza, nateketeza kila mavazi ya aibu.
Rekomanda kabade, zekoromanda, zoromanda kabade. Sema navua mavazi yote mabaya niliyovalishwa kwenye maisha yangu, nayavua mavazi yote machafu niliyovalishwa kwenye maisha yangu, navua mavazi machafu yanayoniweka mbali na malaika, yanayoniweka mbali na Kristo, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Navua mavazi yote mabaya niliyovalishwa kwenye maisha yangu, nayavua mavazi yote machafu niliyovalishwa kwenye maisha yangu, navua mavazi machafu yanayoniweka mbali na malaika, yanayoniweka mbali na Kristo, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vua mtu wa Mungu hayo mavazi.
Ninavua kila mavazi machafu, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakama zoromanda, rekomanda, zoromanda, rekomanda, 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 zaramanda kabada, rekomanda.
Kila mavazi machafu ninayavua, ninayavua, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kama alivyovuliwa Joshua, na mimi leo navuliwa.
Ninavua kila mavazi, kila mavazi, kila mavazi machafu sana kwa jina la Yesu.
Zoromanda kabada, katika jina la Yesu Kristo. Vua mtu wa Mungu, vua mtu wa Mungu, vua mtu wa Mungu, vua kwa jina la Yesu, vua mtu wa Mungu, vua kwa jina la Yesu, vua mtu wa Mungu.
Ninayavua, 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 ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mavazi yoyote uliyowahi kuyaiba, mavazi yoyote uliyowahi kupewa, zaramande, vua hayo majoho, vua hizo nuksi, vua Hayo mavazi, mavazi machafu yanayonuka, vua leo, vua leo, vua leo kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
Kila mavazi niliyovalishwa yanayonizuia kukaa karibu na malaika, Ninayavua, ninayavua kila nuksi, ninayavua, ninayavua, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade, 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 kila maski walizokuvika rekomanda, kila sanda rekomanda kabade, mavazi uliovalishwa na waganga wa kienyeji, vua yote, vua yote, vua yote, vua yote, vua yote.
Ninavua, ninavua, ninavua kila mavazi ya maagano, kila mavazi ya maagano, ninavua, ninavua, ninavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua kila mavazi ya maagano, ya maagano niliyovalishwa, niliyovalishwa nikiwa najua au nikiwa sijui, ninavua kwa damu ya Yesu, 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 ninavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zaramanda kabade, rekomanda, rekomanda, zaramanda, rekomanda, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade, zoromanda kabade. Kemea mtu wa Mungu, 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 katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, weka mkono wako kichwani, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba nivalishe vazi la thamani sana, la thamani nyingi, kama ambavyo ulimvalisha Yoshua kwenye Zakaria 3:3 mpaka 5.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba nivalishe vazi la thamani sana, la thamani nyingi, kama ambavyo ulimvalisha Yoshua kwenye Zakaria 3:3 mpaka 5.
Neno la Mungu linasema, akasema apewe vazi la thamani nyingi na avikwe kilemba, na Joshua akabadilishiwa mavazi yake.
Neno la Mungu linasema, akasema apewe vazi la thamani nyingi na avikwe kilemba, na Joshua akabadilishiwa mavazi yake.
Usiku wa leo ninatamka vazi la thamani nilivae, ninatamka nivalishwe vazi la thamani, ninatamka nabadilishiwa vazi, napewa vazi la baraka, napewa vazi la uzima, vazi la uzuri kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka vazi la thamani nilivae, ninatamka nivalishwe vazi la thamani, ninatamka nabadilishiwa vazi, napewa vazi la baraka, napewa vazi la uzima, vazi la uzuri kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Haya, mtu wa Mungu, omba hayo maombi, vazi lako upewe. Rekomanda kabade, ninatamka navaa vazi la thamani, karamande, vazi la kupendwa, vazi la kibali, vazi la ndoa, vazi la uzao, vazi la kazi, vazi la kutafutwa.
Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kuanzia leo ninavalishwa vazi la thamani kama vile alivyovalishwa Yoshua. Nami sawa sawa na neno ninapokea vazi la thamani, vazi la uzuri, vazi la heri, vazi la kibali.
Rakamanda kabade, rekomanda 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 kabade, zoromanda kabade, zaramanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Ninapokea, ninapokea vazi jipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninabadilishiwa mavazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Familia yangu inavuliwa vazi la umaskini, inapewa vazi zuri. Rekomanda kabade,
Ninapokea vazi jipya, ninapokea vazi jipya la thamani, la thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
rekomanda kabade. Jitamkie mtu wa Mungu, vaa vazi jipya, vaa vazi unalolitaka, vaa hilo vazi, vaa hilo vazi, vaa hilo vazi zuri, vaa hilo vazi, vaa vazi la uzima, vaa vazi la ndoa, vazi la uzao, vazi la kazi, vazi la nafasi, vazi la kibali, katika jina la Yesu Kristo.
Najitamkia, ninatamka na kutabiri, nimepokea vazi zuri, nimepokea vazi la heshima. Ninatamka na kutabiri, nimepokea vazi zuri, vazi zuri la heshima, la kibali, vazi zuri.
Mtu wa Mungu, weka mkono kwenye kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo wameweka mikono yao kwenye vichwa vyao, nami Mungu nimeweka mkono wangu kwenye vichwa vyao. Natamka leo hii wanavuliwa hivyo vilemba kwenye vichwa vyao, vilemba vya mikosi wanavuliwa, vilemba vya mabalaa, vilemba vya matatizo, vilemba vya chuki, vilemba vibaya ninavivua leo kwenye vichwa vyao, na ninavyoweka mkono wangu kwenye vichwa vyao, kama ambavyo wameweka mikono yao kwenye vichwa vyao, ninatamka mavazi mabaya wamevuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka mavazi machafu wamevuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatamka vazi la thamani likae juu yako.
Amen.
Ninakuvika vazi la thamani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuvika vazi jipya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuvika vazi la Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natamka baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Natamka ushindi kwenye maisha yako.
Amen.
Naamuru yule malaika anayetakiwa kukaa karibu na wewe akae karibu na wewe kuanzia sasa, maana vazi lako umebadilishiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nanyanyua sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu, ninaomba uzipokee, ninaomba uzitakabari. Na sadaka hizi Mungu, wabadilishie mavazi, wape mavazi ya thamani nyingi, wape mavazi mazuri, mavazi machafu yasionekane tena kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Mavazi ya huzuni, mavazi ya laana na mavazi ya fedhea yatoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Lakini mtu wa Mungu, kama hujaokoka, basi fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kuanzia sasa mimi niwe wako, na ninaomba univue vazi baya, vazi chafu, na univalishe vazi safi, vazi la wokovu, vazi lenye thamani nyingi, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, usiku wa leo futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi niwe wako, na ninaomba univue vazi baya, vazi chafu, na univalishe vazi safi, vazi la wokovu, vazi lenye thamani nyingi, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, basi kama umesema sala hii utakuwa umeokoka. Utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869, 0655 108869 na Mungu akubariki sana. Lakini pia mtu wa Mungu, kama unasikiliza maombi haya na unapitia changamoto yoyote na unahitaji maombi, tupigie simu kwenye hizi namba 0716 052202 au 0655 108869 na Mungu akubariki sana. Lakini kitu nachokusisitizia cha msingi, usiombe haya maombi mara moja. Roho Mtakatifu ametusisitiza sana mwezi huu kurudia maombi. Kwa hiyo utakapoomba na kumaliza, pata nafasi nzuri ya kurudia tena na kuomba. Hakikisha vazi chafu, vazi la aibu, vazi la laana na vazi la fedhea linaondoka kwenye maisha yako, na unavalishwa vazi la thamani nyingi sana, na malaika anakaa karibu na wewe kwa jina la Yesu Kristo, amen.